Hiki ni kituo cha malezi ya watoto wanaotoka katika mazingira hatarishi, kituo kilichojengwa na taasisi ya Kijana Kwanza katika kijiji cha Kariwa kilichopo kata ya Uru Kusini, wilaya ya Moshi, kikitajwa kuwa moja ya vituo vya mfano. Shughuli za ufunguzi rasmi wa jengo hili lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa wafadhili na wadau wanaoishi nchini Uingereza umefanywa na katibu tawala wilaya ya Moshi Shaban Mchomvu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu.
Kuonyesha ishara ya ufunguzi. Makofi mengi na vigeregere huko. Naomba.
Mara baada ya uzinduzi wa jengo kukamilika, mwenyekiti wa taasisi ya Kijana Kwanza Mujibu Idris Abeidi akaeleza moja ya changamoto zinazoikabili taasisi hii kwa sasa.
Tunazo changamoto kadhaa ambazo sisi kama sisi hatuwezi kuzitatua. Changamoto ya kwanza ni uwepo wa asilimia kubwa ya kodi ya mapato ya TRA kila mwisho wa mwaka. Hii inatutesa. Ni mara mia ingekuwa ni kidogo, lakini kodi hiyo ni asilimia 30. Kwa hiyo ukifanya kazi angalau umebakiza kiasi kidogo cha mwakani, wanabidi wakata asilimia 30 kwenda serikalini. Tunaomba tuombee kwa mama, tuombee kwa serikali. Sisi tunafanya kazi kuisaidia serikali. Kwa hiyo watuangalie kwa jicho pevu, watupunguzie hizi asilimia, kwa sababu sisi sio watu ambao tunatengeneza income, ila tuna provide services to the society. Kwa hiyo naomba watusaidie katika hilo.
Licha ya kazi nzuri inayofanywa na taasisi hii ya kusaidia kundi la vijana wanaotoka katika mazingira hatarishi na familia duni, bado tatizo la kuingiza nchini msaada wanayopata kutoka kwa wahisani ni kizungumkuti kutokana na kukosa cheti cha utambuzi.
Kumekuwa na swala la kufuatilia charitable status kwa ajili ya taasisi. Ukienda TRA wengi wanakuwa wasumbufu, hawakupi ile charitable status. Wanasema haujakaa kimsaada, na ukiangalia wewe umekaa kimsaada kabisa, huingizi faida na unasaidia jamii. Sasa ile mpaka tunapata misaada mingine kutoka nje inakuwa ni ngumu kuruhusu ingie nchini kwa sababu hatutoweza kulipa kodi. Lakini kama kungekuwa na msamaha wa kodi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, ingekuwa ni rahisi, tungeweza kuingiza vitu vingi nchini, tuisaidie na taasisi mbalimbali za serikali.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa jengo hilo, mgeni rasmi katibu tawala wilaya Moshi Shaban Mchomvu amekiri kupokea changamoto hizo na kwamba atafikisha katika ngazi husika, huku akisisitiza malezi bora kwa vijana wanaolelewa katika kituo hiki.
Katika pita pita zangu maeneo tofauti tofauti kuangalia watoto ambao wanaishi kwenye vituo vilivyowatoa kuishi kwenye mazingira hatarishi, naweza kusema kwamba hii ni sehemu ya kwanza kuona kwamba mnawatoa watoto kwenye mazingira hatarishi afu mnawaleta watoto kwenye mazingira mazuri mno. Kwa mjipongeze kwa hilo. Sasa watoto nyie, naomba niwaambie maneno machache tu. Cha kwanza, mnatakiwa muongeze bidii katika masomo yenu. Hilo ndo mnatakiwa mtoke nalo. Wazungu wanasema key takeaways. Tumepokea changamoto zote, kila kwenye zuri kuna changamoto. Nipende kuhakikishia uongozi wa Kijana Kwanza, wageni waalikwa wote mliokuwa hapa, kwamba changamoto zote tumezipokea, tutazifikisha katika taasisi au ofisi zinazohusika ili waweze kutoa elimu au kutusaidia kwenye njia ambazo hatutapata tena tabu ya kuendeleza. Maana nia yenu ni kuisaidia serikali katika kutimiza kile ambacho kinatakiwa kikifanye.
Sheikh Takdil Dhahabu ni mmoja wa waalikwa katika hafla hii. Hapa akapata nafasi ya kuzungumza huku akishauri kuangaliwa upya kwa kile kinachotajwa kama haki za binadamu.
Kuna moja katika haki za binadamu, kama nitakuwa nimeinukuu vizuri, inayosema kila mtu ana haki ya kutumia mwili wake vile anavyotaka. Kama nimeinoti vizuri hiyo haki, na ndiyo ambayo hao wanaotetea haki za binadamu wanapitia huko, kwamba kwa kuwa miongoni mwa haki za binadamu ni kila mtu awe na uhuru wa kutumia mwili wake vile wanavyotaka. Naona wanakwenda vibaya. Kuna haja sisi kama Watanzania, kuna haja sisi kama watu wenye imani na dini, haki kama hizi za binadamu kuziangalia tena upya.
Mimi nakumbuka mwaka jana niliwatembelea ofisi yao kuu kule, nikakuta majengo, mabanda ya kufuga na nini.
Nikasema hao watu watafika mbali. Lakini leo nakuja kutembelea kituo chao kingine huku Kariwa. Mimi niseme niwapongezeni sana. Na hii inaonyesha ni jinsi gani wanafanya kazi kwa uaminifu na upendo.
Kituo cha kulelea vijana wanaotoka katika mazingira hatarishi cha Kijana Kwanza kwa sasa kina vijana 82 huku wanaoishi ndani ya makao wakiwa ni 30 pekee, kikingojea ruhusa ya kufanya upanuzi angalau kiweze kumudu kuchukua hadi vijana 70. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.